ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Wasama Allahu jalla wa ala hukma albashari hukma aljahiliya, na Allah akaiita hukumu ya watu kujiongoza wenye wao, kujitungia sheria, Allah akaiita hii ni hukumu ya kijahilia. Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Afa hukma aljahiliya yabghun, hivi watu wanataka hukumu ya jahiliya. Hukumu ya jahiliya vipi? Hivi watu wanataka wapange hukumu zao wenye wao? Hivyo Allah akaita hukumu ya watu kujiongoza wenye wao, kujiwekea sheria wenye wao, Allah akaita ni hukumu aljahiliya. Kisha Allah akasema waman ahsanu min Allahi hukman, na nani alokuwa ni mzuri zaidi kuliko Allah kihukumu, liqaumin yuqinun, kwa watu wenye kuyakinisha. Hakuna. Alaysa Allahu biahkami alhakimin. Na wala aya hii haimaanishi kwamba ikiwa Allah ni ahkam, kwa hivyo wako mahakimu wengine mbona wao wana hukumu, lakini mwenye hukumu nzuri zaidi ni Allah. La, si lazima kila ismu tafdhili kuwe kuna almafdhul, kwamba yule ambaye amezidiwa, kama walivyotafsiri masufi hawa wanafanya vurugu hawa kusema Allahu mawjudu bila makan. Ndiko shekhe lao moja kule Masri au Yaman kama sitakosea, Ali al-Jufri akasema wali anaweza kuumba mtoto katika tumbo la nani? La mwanamke, kwa sababu Allah akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah yeye ni mbora zaidi wa waumbaji. Kwa hiyo ikiwa Allah ni ahsanul khaliqin, kuna waumbaji wengine wadogo wadogo wakiwemo mawali na wao wanaumba katika tumbo la mama, lakini ikawashinda mpaka washirikina wa Makka, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Kwa hivyo Allah akafanya na akaita hukumu ya watu kwenye hukumu wenye wao, akaita nini? Hiyo ni hukumu aljahiliya. Faman ja'ala li nafsihi haqqa at-tashri'i wal hukmi min duni llahi mu'taqidan anna qawanin al-bashari wa tashri'atihim afdalu min shar'i llahi, basi yule ambaye ataifanya nafsi yake kwamba yeye ana haki ya kupanga sheria au ana haki ya kuweka hukumu min dunillah, kinyume na Allah, akaitakidi kwamba mimi na uwezo wa kupanga hukumu, wa kupanga sheria kinyume na Allah, mu'taqidan, tena hali ya kwamba anaitakidi katika imani yake anna qawanina albashari, kwamba kanuni ambazo watu wameziweka, wa tashri'atihim, na zile sheria zao, afdalu min shar'i llahi, kwamba ndio bora kuliko hata sheria za Allah, au mithli laha, au wakaitakidi kwamba zile sheria ambazo wamezipanga wao ni kama sheria za Allah, kama ilivyokuwa Allah akahukumu mwizi akatwe mkono, na sisi tunasema mwizi aekwe ndani mwaka mmoja. Yani wa kwanza kaitakidi kwamba hizi sheria kwamba tunazipanga ni bora zaidi kuliko za Allah, au mwingine akasema kidogo akaona sheria hizi ziko sawa sawa na sheria za Allah katika nini? Katika ubora. Au mutaqidan jawazaha, au akaitakidi kwamba hili jambo linafaa tu. Yani wewe hujatunga sheria, lakini umeitakidi kwamba kutunga sheria, wale ambao wanatunga sheria lile jambo linafaa wao watunge sheria, halafu waamini kwamba sheria hizo ni kama sheria za Allah au ni bora kuliko sheria za Allah. Fahuwa kafirun al-kufra al-akbar al-mukhrija min al-milla, basi mtu huyo atakuwa ni kafiri, amekufuru kufuru kubwa ambayo inamtoa katika mila ya Uislamu, atakayetakidi hivyo. Kwa hivyo hawa watu wa demokrasia ikiwa wataitakidi ndio hivyo kwamba wao wana haki ya kuweka sheria, sheria ambayo ni bora kuliko sheria ya Allah au iko sawa na sheria ya Allah, akaamini hivyo, au mwingine akaona kufanya hivyo inafaa, basi huyo amekuwa ni kafiri, tena kafiri kubwa, yani kufuru kubwa, kufuru ambayo inamtoa katika Uislamu na kumpeleka katika dini nyingine. Wa in kana dhalika lihawa wa shahawatin wa dunya, Lakini ikiwa hilo lilifanya katunga sheria lakini hajaitakidi kwamba ni bora kuliko sheria ya Allah, kafanya kwa matamanio yake, kwa interest zake, ana maslahi yake ya kidunia, maa itikadi wujubi at-tahakumi ila shar'i Allah, pamoja na kuitakidi ya kwamba kuna ulazima watu wahukumiane kwa sheria ya Allah, lakini yeye katunga sheria kwa sababu ya manufaa yake binafsi. Lakini pamoja kutoka sheria huko, ye anaamini sasa katika nafsi yake ni lazima watu bana wahukumiane kwa sheria ya Allah, si kwa sheria hizi tulizozipanga. Wa huwa kafirun al-kufr al-asghar, huyu pia naye amekufuru kufuru kubwa. Falhukmu bighairi ma anzala Allahu yanqasimu ila qismain, kwani kuhukumu kinyume na sheria ya Allah, jambo hili limegawanyika katika vigawanyo viwili. Taban, kwa tulivyo itaarifu demokrasia ni kuhukumu kinyume na sheria ya Allah, kwa sababu watu shabu walipangia na sheria, halafu wao wanahukumiana kwa sheria ambazo wamepangia wenyewe wao. Kwa hiyo ikiwa wao wanahukumu kinyume na sheria ya Allah, jambo la kuhukumu kinyume na sheria ya Allah liko la aina mbili. Kuna ambayo ni kufuru kubwa inamtoa mtu katika Uislamu, na kuna ambayo ni kufuru ndogo ambayo haimtoi mtu katika Uislamu. Inategemea ni aina gani mtu ameitakidi wakati anahukumu kwa ile sheria ambayo ameipangia kinyume na sheria ya nani? Kinyume na sheria ya Allah subhana. Kwa hivyo aina ya kwanza ni kufrun akbaru yunkilu min al-milla, ni kufuru kubwa ambayo inamtoa mtu katika mila ya Uislamu. Wa huwa sitatu anwa, na hii iko ya aina sita ambayo mtu akatumia sheria za kidemokrasia au nyingine ambazo si za Allah, basi akiwa katika hali hizi sita, basi mtu huyo anatoka katika Uislamu. Aina ya kwanza, juhudu wujubihi, mtu akapinga uwajibu wa kuhukumiana na sheria ya Allah, akasema si lazima. Kweli Allah kaika sheria, lakini na sisi tuna hiari yetu, tukitaka tajikia sheria hata kama takhalifu sheria za Allah. Akipinga basi mtu anakuwa kafiri. Ya pili, i'tiqadu anna hukma ghairi llahi ahsanu min hukmihi, kuitakidi kwamba hukumu ya mwingine asiyekuwa Allah ndiyo hukumu nzuri zaidi kuliko hata hukumu ya nani, kuliko hukumu ya Allah, anakuwa kafiri. Au mithlihi, au kaitakidi kwamba hukumu ya Allah ni kama hukumu zetu tulizopangia wenyewe, yani vile Allah kuamrisha swala, kuamrisha zaka, kukataza zinaa, kukataza riba, ni kama sisi tukasema yani riba inafaa, yani na swala si lazima na funga si lazima, lakini ni sawa sawa, anakuwa kafiri pia. Au annahu mukhayyarun fihi, au akiitakidi kwamba mtu amekhiarishwa, akitaka afuate hukumu ya Allah, asipotaka aache, pia ni kafiri. Chingine, insha'u tashri'in kamilin yudahi shar'a Allah, kuanzisha uwekaji sheria ambao umekamilika kabisa, unapingana na sheria za Allah. Watu wakakaa katika baraza la wawakilishi labda, au katika bunge, au katika baraza ya karata au baraza nyingine, wakaanzisha sheria ambazo wanajua kama hizi sheria zinakuwa kinyume na sheria ya Allah, halafu wakaziamini zile na wakaitakidi kama nilivyozungumza, pia wanakuwa kafiri mtu mwenye kuitakidi hivi. Na ya mwisho, alhukmu bil a'rafi wal awaidi alqabaliya wa taqdimuha ala shar'i Allah, watu kuhukumiana kutumia zile urfu, zile desturi zao za kikabila ambazo watu wamezizoea na wakaitakidi kwamba hizi ni kama sheria za Allah au nzuri kuliko sheria za Allah, basi katika hali kama hii pia inakuwa ni kufuru. Hiyo ni aina ya kwanza, mtu katika kuhukumu kinyume na sheria ya Allah akiyaitakidi haya, basi itakuwa mtu huyo ametoka katika Uislamu, isipokuwa man thabata islamuhu biyaqini la yazulu illa biyaqini, mtu ambaye Uislamu wake umethibiti kwa yaqini, hatuna wasiwasi kama huyu ni Muislamu, hautaondoka Uislamu wake yani kwa wasiwasi kwamba unajua nina wasiwasi usimwone na swali yule kiongozi fulani, nina wasiwasi anayetakidi kwamba ile sheria aliyoitunga ni bora kuliko sheria ya Allah. Hamna wasiwasi, Hamna kusema nina wasiwasi. Yani madamu Uislamu wake ni wa yakini, hauna mashaka, basi maana yake hawezi kutolewa katika Uislamu kwa wasiwasi. Ni lazima kupatikane ubainifu wa wazi kwamba kweli amehukumu kinyume na sheria ya Allah, akiitakidi kwamba ni bora kuliko sheria ya Allah, au ni kama sheria ya Allah, au sheria ya Allah kwa sasa haifai, inatakana sheria ya demokrasia. Ikiwa hivyo akasimamishiwa hoja, akabainishiwa, bwana, unajua wewe kama kuhukumu sheria kinyume na Allah ni jambo halifai. Mwingine alikuwa hajui, ambapo hapa ndo wanaingia viongozi wengi wa nchi nyingi za Kiislamu, hata zetu, wale wale ambao wanapigia zego demokrasia, wanakuja kuswali Ijumaa, pia wanakuja kuomba kura kwenye misikiti. Kuonesha nini? Kuonesha kwamba wale hawajaitakidi kwamba hukumu hii ni bora kuliko ya Allah, na wala hawajaitakidi kwamba hukumu hii ni sasa na hukumu ya Allah. Ndio maana wenyewe wakitaka kubadilisha hukumu zao wanasema kama katiba haisilihi kwa sasa badilishwe, kwani msahafu. Maneno haya yana maana gani? Yana maana kwamba kwa vile katiba sio msahafu, baki inaweza kubadilishwa, lakini sheria ya Allah katika msahafu haiwezi kufanya nini? Kubadilishwa. Sasa aina ya pili ni ile ambayo wanaita wanachuoni kufuru ndogo. Kufuru ndogo maana yake haimtoi mtu katika Uislamu, isipokuwa mtu anakuwa fasik, muovu, na amefanya dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Yaani unakuja Muislamu unakubali kwamba unakufuru kufuru ndogo, Muislamu, alafu umekufuru kufuru ndogo. Tayib. Na sura za mtu akihukumu kinyume na sheria ya Allah ambapo atakuwa sio kafiri, sura zake zipo. Miongoni mwa sura zake ni kwamba idha raa anna al-aghlabiyya, yani tufanye ikhtisar kwa ajili ya wakati. Hizi sura tatu mtu akiitakidi hivi kinyume na sheria ya Allah amekuwa kafiri, na akiitakidi kinyume na hivi atakuwa si kafiri, bali amekufuru kufuru iliyokuwa imekuwa ndogo. Hapa ndipo tunaangalia maukifu ya Uislamu kutokana na demokrasia. Ya kwanza tumetaja kwamba jambo la kuweka sheria katika Uislamu ni jambo la Allah peke yake, wala hakuna mwingine ambaye ana mamlaka ya kuweka nini sheria. Maukifu ya pili ya Uislamu na demokrasia ni kwamba taqumu demokratiyatu ala adami qabuli ahkami alislami illa idha wafaqa alaiha ash-sha'bu au wafaqat alaiha al-aghlabiyya. Demokrasia imesimama hivi kwamba hazitokubaliwa sheria za Allah isipokuwa mpaka shab, mpaka wale watu wa taifa lile wazikubali zile sheria. Si wao ndio wana haki kuweka sheria. Kwa hiyo ukiwaletea watu sheria ya Allah, haitakubalika ile sheria ya Allah mpaka watu wafanyeje? Waikubali, au idha wafaqaha al-aghlabiyya, au wengi wakikubali, ndio ile yani al-hukmu lil-aghlabiyya. Kwa demokrasia, hata ukiwaambia iwekwe sheria kwamba lazima watu wasimamishe swala kwa wakati, wakipitisha katika sheria zao wengi wakasema hii hatuitaki, manake hiyo sheria ya Allah imekatalika. Wa hadha bila shakka mukhalifu li shar'illah, na jambo hili hakuna shaka kwamba kuna kinyume na sheria ya Allah. Lianna alwajiba huwa alhukmu bi shar'illah, kwa sababu jambo la lazima la wajibu ni watu kuhukumu kwa sheria ya Allah, watahakumu ilaihi, na kuhukumiana kupitia sheria ya Allah, duna istiftain au taswitin, bila ya watu kutaka fatwa au kuulizia au kupiga kura. Mimma yuhimu anna hukma Allahi wa shar'ahu ikhtiyariyun la wajib, kwa sababu tukisema kwamba haya hii ni hukumu ya Allah, lakini tuipeleke labda waipitie wajumbe, halafu wajumbe watatuambia kwamba inakubalika au haikubaliki, huku ni kuidogosha sheria ya Allah. Yaani sheria ya Allah Si sheria ya watu huijadili kwamba tuifanyie kazi au tusifanyie kazi. Yaani sheria ya Allah, Allah akasema Muislamu kwake ni kutenda. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kwa hivyo wale ambao unawapelekea sheria ya Allah halafu waipige kura, kama itashinda au haishindi, manake nini? Manake hao wana khiari, aidha waikubali sheria ya Allah au waikatae. Na sheria ya Allah haiko hivyo. Sheria ya Allah haina kumkhiarisha mtu kwamba ukitaka ikubali, ukitaka usikubali. Sheria ya Allah lazima watu waikubali, na wasioikubali wanapata madhambi. Na sura ya tatu, maukifu ya tatu katika Uislamu ya demokrasia, anna ra'ya al-aghlabiyya wal akthariyya la yalzamu an yakuna sawaba. Rai ya watu wengi wale, yani aghlabu majority ya watu, hailazimishi kwamba rai yao ndio iwe ya sawa. Wanaweza wengi wa watu ikawa rai yao ni mbovu. Inawezekana wengi wa watu wakakubaliana juu ya jambo ambalo Allah ameliharamisha. Kwa hivyo sisi katika Uislamu hatuna alhukmu lilaghlabiyya, kwa sababu wanaweza wengi wakakubali upotevu. Ikiwa kaulu jumhuri inaweza kuwa dhaifu, halafu kauli ya imamu mmoja ikawa sahihi, je, sheria za Allah kwa wanaweza hao wengi hao ambao wako wengi katika mji fulani, wanaweza wao ikawa rai yao ni mbovu, hailingani na nini, na maslahi ya waja. Kwa hiyo tutasikia mara ngapi tutalalamika kwamba watu wengi hawakubali ile jambo, lakini washapitisha wenye wao. Umefahamu? Bali wanaweza wengi wakapitisha jambo fulani, alafu jambo lile lile ikaenda ikawadhuru watu baadaye. Kwa hivyo katika Uislamu hailazimishi kwamba yani jambo likubaliwa na wengi ndio sawa. Kwa nini? Bali kad yakunu dhalalan, bali lile jambo ambalo wamelikubali wengi wakalichagua inawezekana ikawa ni upotevu, kama qala taala, kama Allah alivyosema, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun, ukiwatii wengi watakupoteza. Kwa ajili hii hata aima wakawa wanahusia watu kwamba wasidanganyike na watu wengi, yani wala tastawhish biqillati salikin, yani usione ugeni kwa sababu kuna watu wachache ndio wamepata haki. Wala yaghurrannaka kathratul halikin, isikudanganye wewe wengi wa watu ambao wameangamia kwa sababu wamejiwekea hukumu kinyume na hukumu za Allah. Na Allah akasema, wama aktharu nasi walau harasta bimu'minin, na wengi wa watu si wenye kuamini hata kama utawafanyia pupa. Bali leo tuangalie idadi ya watu duniani na nisba ya Waislamu. Waislamu duniani hawafiki hata 30% ya watu wote duniani. Kwa ajili hiyo ukisema wengi ndio wapewe, manake Waislamu hawana haki. Kwa wakikubaliana watu wakakaa katika Umoja wa Mataifa na nini, kuanzia leo tutaangalia majority ya watu wanataka nini, labda wakapendekeza mambo. Kuna suala la dini, nataka dunia nzima watu wanataka dini moja. Kwa hiyo tuangalie dini ambayo inafuatwa na watu wengi duniani ndio iwe moja. Maana Waislamu lazima tupigwe na chini, au Wakristo mpaka sasa pia ni wengi kuliko hata Waislamu. Kwa hivyo sisi Waislamu hatuitakidi kwamba lazima kila wengi ndio wamepatia. Tunasema wengi wanaweza kukosea, wanaweza kupotea, sawa eh? Na mawqifu nyingine, anna hadha an-nidhama khiyaliyun la yumkinu tahqiquhu fil waqi'. Uislamu unaamini ya kwamba hii nidhamu ya demokrasia ni nidhamu ya takhayuli basi, ya kufikirika tu, haiwezi kuhakikishwa. Yaani watu hawawezi kuihakiki demokrasia. Kwa ajili hiyo ndio wakauana, tumedhulumiwa sisi ndio wengi, wao kidogo.
Haiwezi kuhakikika demokrasia sehemu yoyote duniani. Nchi gani ya demokrasia alafu watu wasigombane? Liana shaba, kwa nini haiwezi kuhakikika? Kwa sababu taifa, watu wale, la yumkinu an yakuna kulluhu huwa alhakimu bijamii afradihi, haiwezekani watu wote wakawa ndo mahakimu. Yani kwa sababu haiwezekani katika jamii kwamba watu wote ndio wanahukumu, sote ni viongozi. Sasa itakuwa namuongoza nani? Tunajiongoza wenyewe. Basi maana yake hakuna mwenye kuongozwa, kwa sababu watu wote ni viongozi. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa sababu demokrasia ya asili ni kwamba watu wote wakusanyike, watoe hukumu hiyo moja. Walidhalika asema sakhara alfailasofi alfaransi Rousseau min ad-demokratia. Kwa ajili hii akawafanyia istihza. Yuko mwanafalsafa filosofa mmoja wa kule Ufaransa, akafanya istihza demokrasia, akasema idha akhadna lafdha demokratia, ndio wao waliotunga na wenzio, tukichukua tamshi ile demokrasia fi maanahu daqiq, katika ile maana yake ya ndani kabisa tukichukua, bi anna ad-demokratia alhiqaniya lam tujad qattun wa lan tujad abadan. Hii demokrasia ambayo watu wanadai haijawahi kupatikana duniani wala haitotokezea duniani milele kupatikana demokrasia. Kivipi? Fa innahu mimma yudhadi nidhami tabi'i, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanapingana na desturi ya kawaida, an yahkuma al-adadu al-akbaru wa an yakuna al-adadu al-asgharu mahkuman, kwamba haiwezekani yani wengi waongozi wachache, si ndio demokrasia? Kwamba wengi wape, yani haiwezekani labda watu milioni 1 hapa Zanzibar wakaongoza watu 800,000, haiwezekani. Yani kawa viongozi ni milioni 1. Kwa kuna marais, kuna mawaziri, nani nani nani. Kwa viongozi wetu milioni na sera hiyo ni ngapi? Ni 800,000. Inawezekanaje hiyo? Haiwezekani. Kwa ikiwa hiyo haiwezekani, sikwambii sote tukawa viongozi. Sema ni jambo lisilowezekana demokrasia hata siku moja. Hakuna mtu ametabikisha demokrasia kwa kweli. Walaysa min aljaizi an natakhayyala ash-sha'ba la yanfaku mujtami'an likai yanqatu li shughuli al-amma, wala si jambo ambalo unaweza kulijengea picha kwamba likae taifa la watu wakubaliane kwamba sisi sote sheria yetu ni hii. Yani kwa mfano chukua binchi kidogo kama Zanzibar, mnakaa wapi hata mkubaliane wa Zanzibari wote juu ya hukumu moja kinyume na hukumu ya Allah? Ndio maana sasa demokrasia ilivyokuja mara ya pili, wakasema watumie indirect democracy, demokrasia ambayo sio mubashara, sio moja kwa moja. Kwa ajili hiyo, yani watu katika kila jimbo watoe viongozi, watoe watu, halafu wale watu wakatengeneza sheria. Kwani kila waliotoka katika majimboni ndio mawazo yapeleka pale, ndio mawazo ya wananchi wote katika jimbo lake? Haiwezekani. Kwa hiyo anasema hii ni nidhamu khiyali, nidhamu ya kufikirika, haiwezi kutabikishwa. Hawezi taifa lijiongoze wenyewe bila kuwekewa sheria, bila kuwekewa sheria. Walianna uqula nasi mutafawita wa mukhtalifa, na kwa sababu akili za watu haziko kitu kimoja, ni zenye kutofautiana. Wazo ambalo wewe unaliona sawa, mwenzio analiona sio wazo la nini, sio wazo la sawa. Kwa hivyo biikhtisar, mawqif ya Uislamu kwamba jambo la kutunga sheria ni la kuweka sheria ni la Allah, si la mwingine, na atakayeweka sheria kinyume na sheria ya Allah anakuwa ni kafiri kama ataitakidi zile sura sita, baada ya kutumia sharti na kuondoka vizuizi vya kumkufurisha. Maukifu ya pili ni kwamba demokrasia inajuzu kwamba ikubaliwe hukumu isiyokuwa ya Allah maadamu wajumbe wameikubali, maadamu watu wameikubali. Na maukifu ya tatu ni kwamba Uislamu hauamini kwamba lazima wengi wape, kwamba lazima wengi wapatia, bali Uislamu unaamini wanaweza wengi wakakosea. Na sehemu ya nne ni kwamba nidhamu hii ni takhyili ya kudai tu kifikra, Lakini haiwezi kutabikishwa kamwe. Baada ya adhana insha Allah tutaangalia ni namna gani demokrasia haiwezi kufanana na shura. Kama hizo tuliotoa, basi tayari mtu kashaweza kupata tofauti ya demokrasia na shura. Naam, alfarq baina shura wa demokratia, tofauti ya shura na demokrasia. Alawwal fil marji, katika marejeo. Katika Uislamu shura, watu wakikaa shura wakitofautiana wanarudi katika Qur'ani na Sunna, waangalie Qur'ani na Sunna inawaelekeza vipi. Ama fi demokratia, wakitofautiana watu marejeo ni nini? Marejeo ni wao wenye wao, wakae watunge sheria wanayoitaka, hata kama sheria inatofautiana na sheria ya nani? Na sheria ya Allah. Kwa hivyo marejeo katika shura ni kwenye Qur'ani na Sunna. Ama katika demokrasia marejeo ni nini? Ni yale ambayo wanayaona watu hata kama yatatofautiana na sheria za Allah. Na wewe angalia, sisi nchi yetu inaongozwa na demokrasia. Ngapi katika sheria za Allah ambazo zimefanywa kazi katika sheria zetu na ngapi zimekhalifiwa? Utakutia zaidi ya asilimia 99 zimekhalifiwa na sheria ya Allah. Tofauti ya pili, anna shura laysat fi kulli shay. Shura katika Uislamu si kwamba katika kila kitu tunakaa shura tutajadili. Tumesema kwenye mambo ambayo hakuna dalili ya wazi, ndio awahyun hu au rai am ra'yuk, mtume ni wahi au rai yako. Lakini demokrasia katika vitu gani? Katika kila kitu watu wakae wajitungie sheria. Sisi Uislamu ibada zimepangwa, muamala umeelekezwa, yale mambo ambayo tumeachiwa tujadili wenyewe, kwenye yale ndio tutatumia shura. Ama kwenye sheria za Allah zilizopangwa hamna kutumia shura. Lakini demokrasia ni katika kila kitu, mpaka wewe namna gani ya kumwabudu Allah upangiwe demokrasia. Usiwakere wengine, usivunje katiba, ndio demokrasia ilivyo. Katika kila kitu ni demokrasia. Shura si katika kila kitu. Tofauti ya tatu, na hii tofauti ya msingi sana, anna ahla shura muayyanuna fi shar'i. Katika sheria ya Uislamu wale watu ambao watakuwepo katika shura ile ya kuendesha mambo, si kila mtu, ni watu maalumu. Ndio maana Umar radhiallahu anhu akachagua nani? Ashabu shura asita, watu sita wa shura: Uthman, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas na wengine wale, Ali ibn Abi Talib na wengine. Kumbe watu wa shura ni watu wachache, watu ambao wana sifa maalumu, watu ambao wana sifa maalumu, ni watu wenye elimu, ni watu wenye mawazo mazuri, wale ndio ambao wanakuwa watu wa shura. Demokrasia je? Walevi hawachagui kiongozi, wachawi wanga hawachagui kiongozi, sijui watu wachafu hawachagui kiongozi. Kuna wengine wamepelekwa magerezani kwa sababu ya makosa mabaya mabaya. Demokrasia inataka sasa hivi sheria na wale waruhusiwe kuchagua kiongozi, yaani na wale waruhusiwe katika kuweka sheria. Katika Uislamu hakuna. Katika Uislamu sio kila mtu anachagua kiongozi, bali watu wa shura ni watu maalumu, ulil hilmi wan nuha, watu wenye akili na watu wenye mawazo mazuri, watu wazima, hao ndio watu wa shura. Lakini demokrasia hata walevi na wao wana nafasi, na wao si shabu, na wao si watu katika jamii, kuna wao pia wachague. Kwa vile walevi, kuna mwingine mlevi mwenzao watamchagua nani? Mlevi mwenzao. Kuna mwingine mtu wa dini watamwacha, kwa sababu huyu atawazuia wasifanye ule ulevi wao. Kwa hivyo katika Uislamu ni kwamba watu wa shura ni watu maalum, si kila mtu ni mtu wa shura. Lakini demokrasia, kila mtu ni mtu wa demokrasia, kila mtu ana haki na yeye kuongoza wengine, kuongoza taifa. Cha nne, kwamba shura inatokana na dini ya Allah. Allah ndio anasema wa amruhum shura bainahum. Kwa hivyo masdari mwanzo sema marejeo, marejeo ni Qur'ani na Sunna, lakini demokrasia marejeo ni watu. Alafu masdar chanzo, Yani shura imetoka wapi? Shura imeamrishwa na Qur'ani. Sawa? Shura kaifanya kazi Mtume, masala ya demokrasia nani? Watu wa Athina, watu wa mji walikuwa makafiri, hata kitabu hawana. Yani alikuwa ni wathaniyuna. Wale ndo masdari ya shura, wao ndo masdari ya demokrasia hapa, wao ndo wameanzisha demokrasia. Inawezaje kuwa sawa sawa na shura hii? Haiwezi kuwa sawa sawa na shura. Na ya tano, asili ya shura kama tulivyozungumza, asili ya demokrasia kama tulivyozungumza ni katika mji tena wa kikafiri, tena wewe wenyewe umeshindwa kuitabikisha hiyo shura. Kwa hiyo hizi ni nukta tano ambazo napenda nizifanyie ikhtisar, alafu tuache nafasi ya maswali. Kwamba cha mwanzo, shura inatofautiana na demokrasia katika marejeo. Watu katika Uislamu kwenye shura wakikaa wakitofautiana, wanarudi katika Qur'ani na Sunna, fa in tanaza'tum fi shay'in, sawa. Lakini demokrasia marejeo yake ni nani? Ni watu wenye wao, hata kama watakhalifu sheria ya Allah. Hilo moja. La pili, shura si katika kila kitu. Si kwamba Uislamu umetaka watu wakae shura katika kila kitu, la, baadhi ya mambo tu. Katika mambo ya wahi hamna shura. Yani hawezi kwamba Allah kashazungumza watu wafunge, tukakaa shura, hena vipi, mnaonaje Ramadhani hii tutafunga tusifunge? La, si kila kitu, ni mambo maalum. Kingine kwamba wale watu ambao watashiriki katika shura ya kuongoza Uislamu ni watu maalum, si kila mtu anashiriki katika shura. Ama demokrasia, walevi, wahuni, nani nani, wote nao wana haki sawa na watu wema. Afanajalul muslimina kalmujrimin, ndio demokrasia. Wema ufanye kama waovu, wote wana haki sawa. Chengine, shura inatokana na dini ya Allah. Allah ndo aloruhusu shura. Ama demokrasia hajaruhusu Allah, bali umeruhusu nani? Watu. Aya mwisho ni kwamba aslu nashati ashura, asili ya kuwa shura. Shura imetoka wapi? Asili yake kwa Allah kairuhusu, lakini asili ya demokrasia ni mji fulani, mji wa Athina wa kikafiri, ulikuwa upo katika nchi ya kikafiri. Vipi mambo haya mawili kaifa yastawiyani? Inawezekanaje mambo haya mawili yakawa sawa sawa, shura na demokrasia? Kwa hivyo tahasalna kwamba shura na demokrasia ni vitu havifanani kabisa. Shura na demokrasia ni vitu ambavyo havifanani. Uislamu umeamrisha shura katika baadhi ya mambo, lakini umekataza kuhukumu kinyume na sheria ya Allah. Ama msingi wa demokrasia ni watu kujihukumia wanapotaka bila ya kuzingatia sheria ya nani? Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitawakafu hapa. Naambiwa kuswali ni kama saa 2:15 hivi, saa 2 kamili, sio saa 2:15. Kuna dakika kama 5 mpaka 4 za maswali, kama kutakuwa kuna swali katika haya tuliyozungumza kuhusiana na demokrasia, kuhusiana na shura na tofauti yake na maukifu wa Uislamu kuhusu demokrasia. Kifupi, demokrasia si Uislamu. Sawa? Naam. Tumetoa fursa ya maswali. Maswali. Kana Waislamu hawana maswali. Labda mimi nitarajia kuna swali litaulizwa. Sasa mimi ambaye sitashiriki demokrasia, mimi kubwa langu nimetia kura fulani, alafu ile fulani wakaenda kutunga sheria kwenye baraza, sio kwenye bunge, kwenye nini, mimi na nafasi gani? Wewe umeshiriki katika kumpa nguvu yule. Fahamu? Nitarajia taulizwa hilo, ndio maana nikaliweka akiba. Lakini ala kulli hali, kila mmoja, likulli mri'in maktasaba min al-ithm, kila mmoja atapata madhambi aliyoyachuma. Wewe ambaye ndio umemchagua yule, ili yule ndio akatunge sheria kinyume na sheria za Allah, alafu ziongoze watu, na wewe umeshiriki. Kwa hiyo nakusudia manake watu wote wanashiriki katika uchaguzi wameshiriki katika haramu kwa 100% na zaidi ya 100. Kila atakayeshiriki ashiriki katika haramu, kwa sababu kashiriki katika kuhalalisha mambo ambayo Allah hajayahalalisha bali ameyaharamisha. Yani kashiriki katika kuwachagua watu ambao Wanaweza kutunga sheria ambazo zinakhalifiana na sheria za Allah, bali wakalazimisha watu lazima wazifuate sheria hizo, na atakayezikhalifu ikafikia hata kuadhibiwa, hata kufungwa na mengine mengine. Kwa hivyo watu wafahamu shura si Uislamu, wala hakuna chama cha siasa cha Kiislamu, jamaa wote ni kikafiri. Mfahamu eh? Kwa sababu msingi wa demokrasia yenyewe ni msingi wa kikafiri. Hakuna chama cha Waislamu, yaani hakuna chama cha Kiislamu, cha Waislamu kipo. Naweza kakaa Waislamu wakaundua chama chao, lakini chama cha Kiislamu hichi kitu hakuna. Kwa sababu nini? Kwa sababu msingi wa kile kitu, demokrasia ni nidhamu ya kikafiri wameitunga basi, na lengo kubwa wao wakhalifiane na sheria ya Allah, ni kwamba watu mjitungie sheria zenu wenyewe, msiangalie sheria za Allah. Imepatikana swali? Tafadhali. Tuko katika miji ambayo haihukumu kwa sheria za Allah. Sasa tufanye vipi mpaka tufikie katika ile kuhukumiana na sheria za Allah? Kila mmoja na nafasi yake katika Uislamu. Mtu anaanza na nafsi yake, yaani kujiamrisha dini, watu ambao wanamlazimu, nyumba yake, kisha kila mmoja akifanya dawa katika kijiji chake, katika mkoa wake, katika nchi yake, baadaye watu wanafikia. Kwa sababu hata Mtume alifanya dawa yuko Makka na hakuwa na dola ya kuhukumu sheria za Allah, sawa? Lakini akafanya dawa, dola ya Kiislamu ikasimama Madina, watu wakahukumiana sheria za Allah, ikawa ni yani daula kabisa. Kwa cha kufanya ni kila mmoja kuchukua nafasi yake, watu kuwaelekeza Waislamu. Sasa sisi ni Waislamu wengi alhamdulillah katika mji wetu, kwamba taratibu hizi za Allah, watu warudi katika Qur'ani na Sunna, tuhukumiane huku na tunaanza kwa chini. Mwingine anaona kuhukumiana kwa sheria za Allah lazima kiongozi, lakini yeye mwenyewe akimpimia mtu dukani anamuibia. Wewe mwenyewe umehukumu kinyume na sheria ya Allah. Kwa kwanza itabikisha sheria ya Allah kwa kadiri ya uwezo wako, mfanya biashara wewe au mkulima au itabikisha sheria ya Allah kwa kadiri ya uwezo wako, kisha walinganie na wengine kwa kadiri ya uwezo wako. Na si lazima kwamba lazima yani ufikie wakati jambo litimie, we ufe katika hali ya kuwa uko katika utaratibu huu. Ufahamu eh? Wallahu a'lam. Kuna muda umefika wa kuswali. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.